Tunapatikana mahali hapa Bunju, tunakuja katika TV yako ya hii TV ya Longa TV ambayo inarusha vipindi popote duniani, na watu wengi wametuambia kila sehemu tunakutana nao wanabarikiwa sana. Piga Yesu makofi. Vile vile leo pia kuna watumishi tutakuwa nao, vile vile tutakuwa na TV nyingine hapa saa 7 ili kurusha matangazo yetu. Tunawafikia watu kila sehemu. Hebu sema kila sehemu. Ngoja nikupe siri moja, wewe mtazamaji unaniangalia kwenye television ya Longa TV sahihi. Hebu sema siku za mwisho. Mungu alimwahidi Yesu kwamba maarifa, hebu sema maarifa yataongezeka. Tunakujia kwenye basi huko Kongo, huko Marekani, huko Somalia, Ethiopia. Tunakujia kupitia hii YouTube ya Longa TV moja kwa moja, na Yesu aweze kuyagusa maisha yako moja kwa moja. Mpige Yesu makofi. Ni heshima kubwa na washukuru wote nyinyi ambao mnatuangalia kila siku Jumapili. Jumapili mnatuangalia kwenye television, wengine wameponywa, wengine wamepata miujiza yao. Nakupa changamoto, piga simu ututie moyo kwa jinsi tunavyopeleka hichi kipindi. Tumeanza mwaka jana mwezi wa 7 mahali hapa, mpaka leo tuna miezi michache, lakini piga simu useme kwamba Mungu amekufanyia kitu gani unavyoangalia hichi kipindi cha Longa TV moja kwa moja. Kwa majina naita Mwinjilisti Freddy Shirima, tunapatikana hapa Bunju A Mianzini kwenye jengo la Wiza Hall, na popote ulipo leo tunakaribisha kwenye ibada kuanzia saa 7 mpaka jioni, ibada ya kusifu na kuabudu ili tuweze kumuona Bwana. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Naomba uchukue mic mtumishi usome. Ujumbe wangu kwa ujumbe wa mchana wa leo unasema tangaza. Chukua mic. Hebu mpigie mtumishi makofi jamani. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Chukua kitu ukae kabisa.
Haleluya.
Relax kiti. Hebu mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Ujumbe unasema tangaza na udhihirishe. Hebu sema tangaza. Ujumbe unasema tangaza na udhihirishe. Tangaza na ufanye nini?
Na udhihirishe.
Yaani wewe kazi yako ulionao kubwa ndani ya huu mwaka, ndani ya hizi siku 40. Leo tuna maombi tunaendelea nayo manyumbani kwetu, tumekuwa nao kwenye vituo mbalimbali vya maombi, ni kwamba udhihirisho. Hebu sema udhihirisho. Ujumbe unasema tangaza na udhihirishe. Haleluya. Luka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Soma shapu. Luka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Soma mtumishi. Nisomee Biblia Injili ya Luka pale mstari wa 8 na wa 9. Luka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Soma mtumishi.
Anasema katika Luka sura ya 10 mstari mpaka 6 mpaka 9, anasema na mji wowote mtakaoingia watakaokaribisha, vileni vya viwakwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakapoingia nao hawakuwakaribisha, tokeni humo, nanyi mkapita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyopandamana na miguu yetu tunayokung'uta juu yenu.
Mtumishi, naomba usome mstari wa 8 na 9 tu.
Anasema na mji wowote mtakaoingia.
Tulia, hebu sema na mji wowote. Samani uelewe, hapa hakuna mipaka, no limitation. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema na mji wowote. Hebu sema mji wowote. Ujumbe unasema tangaza na udhihirishe.
Mji wowote.
Declare, hebu sema tangaza.
Tangaza.
Yesu anakupa, hebu sema mamlaka. Anasema na mji wowote. Hebu sema mji wowote.
Mji wowote.
Uko Bagamoyo, uko Somalia, uko Dar es Salaam, uko Babati, uko Mbeya, Dar es Salaam. Anasema na mji wowote wewe usikie, ambao unajisema ni Mkristo uelewe, na mji wowote utakaoingia. Soma pale.
Anasema na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Ehe. Ehe. Tulia. Hebu soma tena vizuri mtumishi, 8 na 9 tu.
Anasema na mji wowote mtakaoingia, wakaribisheni, Vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Ehe. Ehe. Tulieni. Mtumishi kana huo mstari nitaurudia zaidi ya mara 30 kabla sijamaliza ujumbe wangu. Hebu sema na mji wote utakaingia. Nimekutana watu wengi wanateseka maeneo mbalimbali hawaelewi. Watu wanasema ni Wakristo hawataki kudhihirisha nguvu za Mungu. Watu wanasema Wakristo bado wanakuwa na roho ya uchoyo. Wanasema ni Wakristo lakini bado toka Januari mpaka tunaenda mwezi wa 5 hujawa na ile nguvu ya kuwafikia watu mahospitalini. Lakini asubuhi ya leo nakutia moyo, na mji wowote utakaingia, hiyo ni hospitali au iwe chochote kile, lazima udhihirishe utukufu wa Yesu. Mpigie Yesu makofi. Anasema na mji wowote utakaoingia, amesema tuwafanye nini wagonjwa? Tuwaombee wagonjwa au tuwaponye? Hebu soma mstari wa 9 pale.
Anasema waponyeni wagonjwa waliomo, waponyeni wagonjwa waliomo,
Amesema wafanye nini? Hajasema waombeeni wagonjwa. Wakristo mnahubiri Injili, nisikilizeni. Mimi ni mwinjilisti na kuletea ufunuo ambao inawezekana hujawahi kusikia kanisani kwako. Hajasema waombee wagonjwa, amesema wafanye nini?
waponyeni wagonjwa.
Amesema waponyeni. Wewe umejaa upako. Hebu sema upako Roho Mtakatifu uko juu yako, kazi yako ni kuwaponya wagonjwa. Haijalishi na kansa, haijalishi na ukimwi. Haleluya. Ujumbe unasema, hebu sema tangaza na udhihirishe. Hebu sema tangaza na udhihirishe. Mpigie Yesu makofi. Hebu sema tena pale vizuri, mtumishi wa Mungu, soma pale. Soma pale vizuri. Na kuleta ufunuo namna gani ya kudhihirisha harufu na manukato ya Yesu. Tuko kwenye maombi ya siku ya 40 na leo ni siku ya 21. Soma pale.
Anasema na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha vileni vyakula viwakwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Hebu sema waambieni. Sasa wewe jirani yako ukikutana na mtu mwenye shida unamwambia nini? Kwamba ndio unaenda kufilisika unakufa. Unamwambia ufalme wa Mungu, mwambie jirani yako ufalme wa Mungu umekaribia.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Sikiliza nikupe siri moja. Ufalme wa Mungu ukiwa sehemu, hakuna ufalme mwingine unaweza kukaa. Mwili wangu mimi haiwezekani niwe na malaria alafu niwe na upako. Hebu sema hizo ni falme mbili. Huwezi kuweka moto na petroli. Hebu sema moto na petroli.
Moto na petroli.
Huwezi kuweka sehemu moja. Haleluya. Nataka nikueleze kwamba popote unapoenda waambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Usiwaambie unadaiwa, no. Usiwaambie nenda vikoba, kwa sababu kuna watu leo hii wana jina la Kikristo wanashauri watu ili watatue matatizo yao waende kwa waganga au waende kwenye vikoba. No. Ukikutana na mtu anayekata tamaa, mwambie ufalme wa Mungu umekaribia, ndio niko nao hapa. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeishi mfumo wa wasiwasi, amesema wasiwasi, mfumo wa mashaka. Hatutangazi vitu wala kudhihirisha ile utukufu wa Yesu. Soma pale mtumishi wa Mungu.
Anasema na mji wowote, mji wowote,
Hebu sema mji wowote.
mji wowote.
Hebu sema tuko mji wa Dar es Salaam.
Tuko mji wa Dar es Salaam.
Ni lazima tudhihirishe utukufu wa Yesu. Lazima tuhubiri Injili. Hebu sema Injili. Lazima watu waponywe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu waone baraka kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu waione ile glory, ule utukufu kupitia wewe binafsi. Hebu sema saa nyingine tunarusha mpira ili tatizo la mchungaji. Mwambie jirani yako wewe ndio utaishughulika nalo. Hebu sema njia pekee ya kudhihirisha utukufu wa Mungu duniani ni wewe kuwa na roho ya huruma. Hebu sema huruma. Hebu sema huruma. Ni wewe kuwa na roho ya huruma na roho za watu. Bwana asifiwe. Njia pekee ni wewe kuwa na huruma na watu wanaoteseka mahospitalini. Wako watu sahihi naongea, wengine wako mabaya, wengine wamekata tamaa, hawajui wafanye nini, lakini wamekaa na majawabu. Hebu sema mimi ni majawabu. Hebu sema mimi ndio balozi kwenye mtaa wangu. Basi jipigie Bwana Yesu makofi. Jesus. Kumbuka ujumbe, unajua mimi nimeambiwa, tunajua nimekutana na watu wanahubiri injili za protocol. Hebu sema protocol. Anasema kwamba ili huyu mtu aponywe lazima atoe mbegu kubwa.
Hebu sema kubwa. Ndugu yangu, hapa tuzungumzi mbegu. Gharama ambayo Yesu alilipa msalabani inatosha kudhihirisha utukufu wa Yesu. Yesu ndio mwisho wa sheria. Hebu sema sheria. Ukileta sheria zote, Yesu ndio mwisho wa sheria. Mpigie Yesu makofi. Yesu ndio kila kitu. Kuna mwimbaji mmoja alisema Yesu we kila kitu kwangu. Alisema wewe kila kitu. Hebu sema kila kitu. Kwa watoto ni Yesu, familia ni Yesu, biashara ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mtumishi, hebu soma mstari wa 9 tena, wa 9.
Anasema waponyeni wagonjwa,
Hebu sema waombeni. Amesema tuwaombee au tuwaponye?
waponyeni.
Lakini kanisa miaka yote hii inawaombea wagonjwa. Anasema Baba, katika jina la Yesu. Hebu sema hiyo ni njia nzuri pia. Lakini njia nzuri ni kumtembelea mtu na kuweka mikono juu ya wagonjwa apokee afya. Adhirishe, una declare hata kama mtu yuko mfu. Wewe kwa sababu umebeba, hebu sema ile roho ya upendo. Ukimwangalia mtu tu hata kama ni maiti, ule upako ambao umebeba kwenye macho yako wewe uelewe, yale macho ya rohoni tumefundishwa mahali hapa. Unapomwangalia mtu kwenye ulimwengu wa roho, yale macho yako yamebeba, hebu sema utukufu. Kabla hata hujamwekea mikono. Najua jana nilisikia ushuhuda mmoja wa ajabu sana. Nilikuwa sehemu moja kwenye maombi jana mchana, mahali fulani na watumishi wa Mungu tunaomba kila Jumamosi. Mtumishi wa Mungu anatoa ushuhuda, anasema hivi, hebu sema alivyokanyaga tu, alivyokanyaga vile viwanja vya eneo la maombi, mlima wa maombi, alivyokanyaga tu ugonjwa wake wote ukapotea. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Sasa shida ya walio wengi, yani tumeishi kama waganga wa kienyeji. Tunachulia nguvu za Mungu, tuna option, ili uponywe lazima ufanye hiki, ili ubarikiwe lazima ufanye hivi. Nataka nikueleze kwamba pazia za hekalu zilipasuka ili uweze kuwa hai. Hebu sema hai. Hebu sema kitu namba moja. Mji wowote utakaoingia, waambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. The kingdom of God. Piga Yesu makofi. Popote utakapoingia kuanzia leo, kwenye mabasi, waambie watu ufalme wa Mungu. Watakwambia uko wapi? Mwambie ndio huu nao hapa. Wewe ndio umeubeba, kwa sababu wewe ndio mbeleko, umebeba ule upako wa Kristo Yesu. Pigia Jehova makofi. Jesus. Mtumishi wa Mungu, nisomee Matendo ya Mitume 4 mstari wa 20 mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamee naenda haraka kwa sababu ratiba yetu leo iko very tough kidogo. Lakini nakufundisha, hebu sema cha kwanza kutangaza, cha pili ni kudhihirisha. Una declare, unatangaza kwamba mimi nitakuwa ni kichwa wala sio mkia. Ukimaliza hapo sasa unatoka unaenda nje kuwafikia watu. Soma pale mtumishi wa Mungu.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20, 23 mpaka 30, Biblia inasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
23 mpaka 30.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Mstari wa 25, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? 26, wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu.
Brother, tulia hapo brother. Najua mimi ni tofauti. Najua naweza kashika Biblia nikahubiri mpaka ukapambazuka hapa. Hebu sema neno la Mungu liko wapi? Hebu sema ndani ya moyo. Hawa ni watu ambao walizuiliwa subiri Injili. Walichokifanya hawakupata uchungu, lakini wao wakaenda kwenye maombi. Hebu sema maombi. Wakampazia Mungu nini? Hebu sema sauti zao. Wewe unapokuwa na shida, ili udhihirishe utukufu wa Mungu unafanya nini? Anza mstari wa 23 pale. Hawa watu walikuwa wanahubiri Injili. Hebu sema Injili. Walikuwa wanafanya kazi ya utumishi. Walikuwa wanafanya kazi ya nani? Ya utumishi.
Walipokuwa wanafanya kazi ya utumishi wakakutana na upinzani. Hebu sema upinzani. Wao walichokifanya hawakuanza kuelezea ile madhaifu yao, bali walirudi kwenye maombi. Hebu sema maombi. Mtumishi anza mstari wa 23, walifanyaje?
Anasema hata walipofunguliwa.
Hata walifanya nini?
Walipofunguliwa. Wakaenda kwa watu wao, Kwa watu wao.
Wakaenda wapi?
Wakawapasha habari.
Tulia uelewe. Watu wengi wanapokuwa na shida ni rahisi kuwashirikisha wengine shida zao, lakini muambie jirani yako, Yesu ndio ana nguvu ya kubeba mizigo yako yote. Yesu ndio mwenye nguvu ya kutatua shida zako zote. Haleluya! Unapokuwa katika shida, huo ndio muda uongeze spidi ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ujumbe unasema kwamba tangaza na udhihirishe. Sikiliza sasa, kabla hujaendelea uelewe kitu kimoja. Hebu mniangalie vizuri na kwenye television mwangalie vizuri. Hebu sema mguu mmoja. Hebu sema roho ya maombi. Kila saa una pray, una pray. Sasa huu mguu mmoja unaweza kuvuka nao barabara. Vuka basi. Unavuka, ndio walokole wengi wanafanya hivi. Wanaomba, we baba, naomba biashara. Hawaendi kwenye kazini au kwenda kuapply kwa CV zao au kwenda kuomba kazi, wakaenda kuomba kazi maeneo mbalimbali kwenye mashirika, makampuni. Wanaomba, baba, haya vuka barabara. Wanavuka barabara hivi. Barabara hiyo ina zaidi ya mita 8. Angalia. Hebu sema maombi, ushuhudiaji unakuwa chitu la ulimwengu wa roho. Mpigie Yesu makofi. Kwa sababu wewe unavyoshuhudia watu, hujui utakutana nani kwenye ule mkutano. Hujui kupitia kuwaleta watu kwa Yesu kanisani utafanyika baraka kiasi gani. Piga Yesu makofi. Mwambie jirani yako, leo lazima utumie miguu miwili. Miaka yote hii ulikuwa unatumia mguu ngapi? Vuka barabara. Bwana asifiwe sana. Hey, twende maombi. Hii ndio anavyofanya Kristo. Hebu tuone tukuje kasa tushuhudie. Mtumishi si wewe. Nimeamka. Hebu sema miguu miwili. Piga Yesu makofi. Una pray. Hebu sema unaomba, unashuhudia, unaomba, unawaleta watu kwa Yesu, unaomba, unawaponya wagonjwa. Pigia Jehova makofi. Endelea kusoma brother. Hawa watu walizuiliwa. Hebu sema walizuiliwa kuhubiri injili ya Yesu. Soma, anza mstari wa 3, 23 mpaka 30.
Anasema hata the moment walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao.
Brother samani, naenda step, naenda leo, naenda kasi kweli, mnisamehe. Mungu anipe, kwa sababu tuna maombi ya siku 40. Nitakufundisha kitu kingine tunavyoendelea. Injili inapata upinzani sio kwa watu ambao hawajaokoka, ni watu waliokoka wanazuia watu sikiliza wewe, hebu sema uwe makini. Upinzani waliopata pale waliupata kwa viongozi wa kidini, sio kwa watu ambao hawajamjua Yesu. Hebu sema wazee. Huyu ni nani anajifanya analeta ufunuo? Hebu sema wazee. Watu ambao wana elimu, wana theolojia, wamesoma vyuo vyote duniani na wana majoo yote, wana PhD kila kitu za Biblia. Ngoja nikueleze, Biblia haihitaji PhD, inachohitaji ni ufunuo. Mpigie Yesu makofi. Soma pale mtumishi wangu alifanyaje mpaka 30.
Anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu, kwa kinywa cha Roho Mtakatifu baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia?
Tulia, unaweza kuomba maombi ya namna hiyo. Mbona Baba wachawi wanaotesa mtaa wangu? Mbona Yesu bado naishi kwenye madeni? Mbona Yesu vitu haviendi? Sio unaeleza kwa watu, hebu sema kwa Mola, hebu sema Mungu aliye hai. Unaeleza kwa Mungu aliye hai, aliyekuumba kwa sura na mapenzi yake. Soma pale mtumishi wa Mungu. Na kufundisha, kutangaza na kudhihirisha nguvu za Mungu. Soma.
Anasema na makabila wametafakari ubatili.
Wametafakari nini?
Ubatili. Wafalme wa dunia wamejipanga Na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Mstari wa 27. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili
Tulia. Hebu angalia, yani wajamaa naomba hawasemi mimi Shirima, wanasema mtakatifu wako Yesu. Ina maana wanavyozuia injili wanamzuia Yesu. Jamani, mwambie jirani yako hayo maombi yatajibiwa kwa haraka sana. Pigia Yesu makofi. Yani hawasemi kwamba mnatuzuia Shirima, hapana, no. Baba, kwa jina la Yesu, angalia mataifa wanavyofanya ghasia. Haleluya. Wanamzuia mtumishi wako nani?
Yesu uliyemtia mafuta.
Hawaweki majina yao, no. Yesu anazuia upako wako. Endelea kusoma mpaka 30.
Anasema ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako wamekusudia tangu zama yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Tulia. Wakristo wameelewa maombi yao sasa. Hawa watu wamezuia wasifanye kazi ya Mungu. Hawalivyokwenda mbele za Mungu hawakwenda na malalamiko ya kidini, no. Wakasema, Baba, kwa jina la Yesu, angalia mataifa, wachawi wanavologa mtoto wangu asione, wachawi walivyotesa ukoo wangu. Bwana Yesu, jidhihirisha kwenye hii ndoa yangu Yesu, jidhihirisha kwenye biashara yangu, jidhihirisha pale hospitalini. Ndugu yangu amekaa, anakufa na kansa, ameoza. Ewe Yesu, jidhihirisha Yesu. Endelea. Umeshamaliza mpaka 30?
Imeisha.
Anza pale mstari wa 25 pale, anzia pale. Kuna kitu nataka niweke pale kabla sijaendelea.
25 anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao.
Wakamfanya nini?
Wakampazia Mungu sauti zao.
Mwambie jirani yako leo huu mchana tunaenda kumpazia Mungu sauti zetu. Pigia Yesu makofi. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Yaani mimi au mtumishi naweza kuona mchungaji mzuri, una kanisa nzuri sana, lakini huyo mchungaji kuna vitu hujawahi kumwambia unavyovipitia maumivu ulionao moyoni, sawa? Unaweza kuniambia tu baadhi, hebu sema baadhi, lakini viko vya ndani, hebu sema ndani. Mwambie Mungu mchana wa leo, Baba, angalia matisho yao. Baba, angalia walivyonizuia Yesu, wasiwachawi nisione baraka zako. Hebu sema hiyo ndio vita ya kiroho. Hebu sema vita ya kiroho.
Vita ya kiroho.
Vita ya kiroho sio damu na nyama. Hebu sema damu na nyama, bali ni ulimwengu. Hebu sema ulimwengu wa roho. Sasa nakuambia sasa, wewe jirani unaangalia hapa sasa hivi mume wako akikufukuza utasemaje? Unampigia mchungaji simu, mchungaji simu yake haipatikani. Utaangalia sasa, angalia sasa, yule mchungaji aliniambia ni wiki ya udhihirisho, mume wangu amenifukuza tena. Hebu sema walivyozuiliwa vitu vyao visiende. Anza mstari wa 23.
Mstari wa 25 anasema 23 anasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao.
Wa 23. Wakaenda kwa watu gani?
Kwa watu wao.
Kwa nini Yesu anataka kukufungua wewe? Akikufungua lazima uwe baraka kwa wengine. Akikufungua wewe lazima ukaimarishe ukoo wako. Pigia Jehova makofi. Akikufungua wewe lazima ukawatie wenzako moyo. Akikufungua wewe lazima uende mahospitalini. Unajua, nimeona watu wakiomba maombi ya siasa. Baba, katika jina la Yesu, Baba waponye watu. Anatuma malaika eti wawaleta watu kanisa. Malaika, mwambie jirani yako malaika hawafanyi kazi hivyo. Malaika wewe mwenyewe binafsi mwambie mimi, mwambie jirani yako mimi ndio malaika mwenyewe. Unakwenda Jumapili unamleta ndugu yako, mchana hapa anakuja kuabudu, wewe ndio unaenda, sio malaika unamtuma. Malaika, hebu sema malaika wana kazi nyingine, kuwatumikia watakatifu. Piga Yesu makofi. Hakuna kinachoweza kufanyika kwenye maisha yako wewe bila kuchukua hatua kubwa za kiroho. Hebu sema haleluya. Hakuna kinachoweza kufanyika kuanzia kwenye elimu, mambo ya kiroho na ufahamu, kama hauchukui hatua. Umeomba usiku na mchana, ndugu yako kila siku umemwombea mpaka wamemsambaza Kwenye madhabahu zote za maombi Tanzania. Ngoja nikueleze, hebu sema njia pekee. Unasema Baba, kwa jina la Yesu, umeweka mikono yangu juu ya wagonjwa. Huyu shangazi yangu anasumbuliwa na kansa, na bandika. Piga Yesu makofi. Unajua, ngoja nikueleze, hebu sema kitu shetani atakachokifanya. Ukijifanya kimbelembele kwenye familia yako, unaweza ukashangaa unaenda kuombea, hebu sema ulimwengu wa mwili wasione. Lakini nikuulize swali, wewe ndio unayeponya au ni Yesu? Watu waelewe. Wengine wanasema mtumishi, kila nikienda kuombea watu mahospitalini, nikiombea watu mahospitalini wanakufa. Ngoja nikupe siri moja. Sasa mwambie jirani yako, Mungu hataki hata mtu mmoja afanye nini? Hebu sema apotee. Anataka watu wote wafikirie toba. Hebu sema toba. Anataka watu wote wamjue yeye. Haleluya. Hataki mlevi, mvuta bangi, mvuta sigara afe kwa ajili ya dhambi. Hapana. Anataka wote waifikirie toba. Hebu mpigie Jehova makofi. Mtumishi, labda tusome ile andiko hapa waelewe. Waraka wa pili wa Petro sura 3 mstari wa 9. Nikuonyeshe mapenzi ya Mungu nini pale. Naomba leo, hebu sema mchana wa leo, jipange kumpazia Mungu sauti. Hebu sema sauti. Upange kueleza hoja zako mbele za Bwana mchana wa leo tunapoingia kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Jipange, umeeleza watu shida zako mpaka wamezitatua 1%. 99 zinamhitaji Jehova. Piga Yesu makofi. Soma mtumishi.
Waraka wa pili wa Petro
Sura 3 mstari wa 9 pale.
sura 3:9
Soma kwa sauti.
anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ndugu brother, soma vizuri tena. Waraka wewe unayesoma ambao uko pale nyumbani, sikilize. Ujumbe unasema tangaza na udhihirishe vitu viwili. Umekuwa unaomba hauchukui hatua. Unaomba kazi, uendi kwenye interview. Nenda kwenye interview wiki hii. Unaombea ndugu zako waokoke, sahau ndugu zako, nenda mtaani kwa leto wengine. Unaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na vya kwako. Pigia Jehova makofi. Lazima uanze kutani around, ubadilishe namna ya maombi. Usiombe maombi ya uchoyo. Kila siku najiombea wewe tu, hapana. Lazima mame, Baba, nahitaji niwe na mguso kwenye taifa la Tanzania. Nahitaji niwe na mguso kwenye ukoo wangu. Nahitaji niwe na mguso mahali kwenye biashara ninayofanyia. Hebu sema mapenzi ya Mungu. Hataki hata mtu mmoja afanye nini?
Apotee.
Tusome hivi, mna Biblia gani nyinyi? Ndugu, hebu soma Biblia yako inasemaje? Kwa sababu naona wengine wanasikia mtu amekufa na dhambi wanafurahia. No, Mungu hataki hata mtu mmoja, hebu sema apotee. Akipotea ni wewe hujawajibika. Yeye Yesu alishasamehe dhambi zao miaka 2000 iliyopita msalabani. Anasema mwanakondoo wa ulimwengu achukue dhambi. Hebu sema dhambi. Tayari ameshafuta makosa. Hebu sema yote. Saa hii ni muda wa kudhihirisha na kutangaza utukufu wa Mungu kila sehemu. Soma brother.
Anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia.
Tulia. Wangapi wamekuwa wameombea vitu vyao? Wanasema mtumishi, nimengoja nikueleze. Mimi kuna kipindi nilikuwa mwana maombezi. Hebu sema mwana maombezi kweli kweli. Hebu sema mwana maombezi. Sasa unajua Mungu ameniita kwenye anga ya uinjilisti. Najua naweza kufanya vitu vingine lakini najijua nani. Sasa nilipokuwa na pray mambo hayaendi. Hebu sema hayaendi. Nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka nikakasirika, nikaanza kupiga kile chumba teke. Roho Mtakatifu akaniambia ni sahihi unavyoomba hapo. Yaani hali unaichoka hali mpaka unaanza kukuta zile za kile chumba, ukienda unaanza kukuta zile nilikuwa naombea kule Mbezi Beach, unaweza kukuta kabisa zina alama ya buti. Roho Mtakatifu akaniambia hebu badilisha namna ya maombi. Hebu sema maombi, maombi yenye huruma. Baba, mapenzi yako familia yangu isife na dhambi. Baba, mapenzi yako wa Tanzania wasikamate na uchawi. Bwana Yesu, mapenzi yako watu wabarikiwe. Sasa wewe unasubiri mtumishi aje, wakati wewe dunia inakusubiri udhihirishe utukufu. Piga Yesu makofi. Lazima sasa wewe uanze kuchukua hatua. Hebu sema hatua. Mungu hataki hata mtu, hebu sema hata mmoja. Sikiliza, hebu sema Mungu akawii.
Mama, watu wanaomba maombi ya ubinafsi. Hebu sema ni mazuri. Gari langu, nyumba yangu, watoto wangu, shamba. Hebu sema hiyo ni nzuri. Utakwama. Njia pekee ya kufungua leo nakupa funguo zako. Kwa nini Mungu alikupa huyo mke? Kwa nini Mungu alikupa huyo mume? Kwa nini Mungu hajakuzalia wewe Marekani? Kwa nini Mungu amekuruhusu wewe upitie hiyo hali? Kuna kusudi. Mimi nilikuwa naomba maombi ya uchoyo. Hebu sema ya uchoyo. Nyumba yangu, watoto wangu. Hebu sema nikabadilisha. Baada ya kubadilisha, hebu sema maombi. Nikiwa kazini naomba, kwenye gari naendesha na pray, nikiwa kwenye daladala naomba, kila sehemu naomba. Hebu sema kila sehemu. Kumsifu Mungu sio lazima uwe kanisani tu. Kanisani ni sehemu ambayo umeambiwa uje Jumapili ili kuja kutoa shuhuda ya kile kitu ambacho Mungu amefanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Mpigie Yesu makofi. Sasa mwambie jirani yako, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unafanya nini? Hebu soma pale brother, mapenzi ya Mungu ni nini?
Anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Ndugu yangu, hebu angalia maombi. Bwana, hebu sema Bwana hataki hata mtu mmoja apotee. Hataki hata mtu mmoja asione muujiza wake. Unajua kuna watu wanaomba maombi, Baba katika jina la Yesu. Hebu sema Bwana jina la Yesu. Baba naomba sijui nifanye hivi na hivi. Anaota mandoto usiku ya maruerue angani. Ngoja nikueleze. Baraka, mwambie baraka zako ziko kwa mtu. Ziko kwa mwenzako uliokaa naye. Pigie Bwana Yesu makofi. Huwezi kujua huyo ambao umekaa naye, au we uko kwenye ndege unaangalia kipindi huu mchana leo au uko ni asubuhi. Huwezi kujua huyo mtu umekaa naye ana majawabu yako. Shida kubwa tumekuwa na roho ya uchoyo binafsi. Hatutaki kusalimiana na watu kwenye daladala. Kwa hiyo ukichomoka asubuhi ni biashara tu. Bwana asifiwe sana. Kumbe mimi kuna swali niliwauliza familia yangu wiki mbili zilizopita. Hivi unaweza ukaelewa? Hebu sema jambo moja la msingi. Ni watu wangapi umekutana nao kwenye kazi biashara wameshakufa bila kumjua Yesu? Kwa sababu wewe uliwaza mambo yako, kichwa kimejaa ratiba zako ndi. Lakini unavyoruhusu mapenzi ya Mungu, unaweza kushangaa yule mtu unayemshuhudia, wadada nisikilizeni, yule mtu unayemshuhudia ndio anakuja kuwa mume wako. Hebu mpigie Yesu makofi. Au hebu Mungu anajibuje maombi? Anashuka hivi. Mimi niwauliza tu jamani, hii dunia tumepewa. Hebu sema tumepewa wanadamu. Kwa tusijaribu kumchanganya vitu vya kimungu na vya kidunia. Gari lazima uliendesha hapa hapa Dar es Salaam, pigia Yesu makofi. Ndoa ni hapa hapa Tanzania, pigia Yesu makofi.
Mstari wa 14 na 17 Biblia inasema basi wamwiteje yeye, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tulia. Hivi unamhitaji Mungu lakini umwamini. Unaposema mimi ni mtakatifu, lazima uamini kwamba hilo jaribu utavuka. Bwana asifiwe sana. Unasema unapomuita Jehova, hebu sema Yesu. Unapomwitia Mungu lazima umwamini kwamba anaweza kaniokoa na mauti. Anasema wamuhitaji, hebu sema wamuhitaji. Wamuhitaji wasipomwamini. Endelea.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Soma, rudia tena mstari mwingine juu yake.
Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwiteje yeye wasiyemsikia?
Tulia.
Tena wamsikieje?
Sasa mwalimu umekuwa ni mwinjilisti sasa. Anza tena upya. Kuna pointi nataka nizilenge pale. Ni jinsi gani watu wengi wanavyohangaika, hawajui jinsi gani upako unavyofanya kazi. Upako unafanya kazi ukichukua majukumu. Mimi nawaambia watu kuna maeneo mawili kanisani, labda matatu, sitaeleza siku nyingine. Hebu sema eneo la pekee. Ukitaka uyatibue mapepo Dar es Salaam wakogopa, sio maombi ya kusema mimi mimi, no. Unapiga magoti umwambia Baba, nataka uyatumie maisha yangu. Pigia Yesu makofi. Hayo maombi ni tishio kwa shetani. Baba, nataka uyatumie my life. Mungu, nataka ni sacrifice maisha yangu. Sikiliza hayo maombi, Jehanamu inatibua. Amejitambua nani? Siku zote alikuwa anaomba meza TV, lakini sasa hii anataka kutangaza na kudhihirisha. Watauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Piga Yesu makofi. Hebu Sema namba 1, soma pale.
Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Kuna watu leo hii wanakuja kanisani hawaamini baraka kabisa, no, hawaamini uponyaji. Uponyaji chakula cha watoto. Bwana asifiwe. Anasema wamhitaji yeye wasipomwamini. Unapokuja kwa Yesu lazima umwamini, atakubariki. Endelea kusoma tena.
Anasema tena wamwaminieje yeye wasiyemsikia?
Wamfanya nini?
Wamwaminieje yeye wasiyemsikia?
Sema imani huja kwa
Sikia.
ukitaka mtu very powerful. Hebu sema mtu mwenye nguvu. Uwe ni mtu wa kusoma neno kila saa. Mimi nilijiwekea msimamo, sinywi chai bila kusoma andiko. Pigia Yesu makofi. Hakuna breakfast mtori bila kusoma Biblia. Maisha yaliyojaa nidhamu. Hebu sema discipline. Hakuna kunywa chai bila kusoma Biblia. Unapozidi kuwa kusikia neno la Mungu kwa wingi, yule mtu wako wa rohoni anakuwa most so powerful. Unakuwa na nguvu za kiroho na upako unaongeza marudufu ndani ya maisha yako. Soma pale brother.
Tena waaminieje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Hebu sema tulia.
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Mwambie jirani yako, hapo ndo tunazalisha wanasiasa. Watu wanasema wanaokoka hawataki kuhubiri Injili. Wamesema kwamba ratiba za kanisa zimejaa ma event tupu. Hazijajaa ratiba za kushuhudia watu. Zimejaa siku ya mama, wa baba, siku ya matawi. Hebu sema ni nzuri, jipigie makofi basi. Hakuponywa. Hebu sema kuponywa. Alivyosikia mfalme Yesu amekuja, akasema nataka nimuone Yesu. Hebu sema nimuone Yesu. Hebu sema alichokifanya. Akagusa nini? Akagusa nini? Alipogusa upindo, damu zika. Sasa yule mama asingekuwa makini, wangemzika mchana kweupe. Wangefanya nini? Tena wangesema Mungu amlaze mahali pema. Lakini alivyojua Yesu ana nguvu, so much powerful. Alijua Yesu ni mtoa miujiza. Yesu amebeba uzima, akashika pindo. Hebu sema pindo. Akashika nini? Mwambie jirani yako leo pindo lako nashika nini? Kwa hebu sema cha kwanza, huwezi kuniambia kwamba wewe umeokoka lakini haumwamini Yesu. Huwezi kuniambia unamwamini Yesu pasipo kufanya nini? Pasipo kumhubiri. Hebu sema cha tatu, huwezi kuniambia wewe unampenda Mungu pasipo kuwa na nguvu ya utoaji wa pesa ya kupeleka injili. Mpigie Yesu makofi. Namba 4 pale nasema nini pale?
Anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya watu wahubirio habari ya mema.
Hebu soma Kiswahili brother, sijui umesomaje.
Anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Wahubiri habari?
Ya mema.
Wahubiri habari gani?
Habari ya mema.
Samani, mimi siko kinyume na saluni Dar es Salaam, na mimi napenda sana wamama wajirembe. Hebu wamama jipigeni makofi. Nimezunguka baadhi ya maeneo nikaona wamama wanasafisha miguu yao, wanachubua miguu kwa watu masaluni. Hebu sema upako pekee. Ukiwa mhubiri injili watasema unatumia cream, sio cream. Upako ukikaa juu yako wewe, watasema mama anatumia, mtumishi wa Mungu unatumia dawa gani? No, unamwambia dawa yangu mimi nahubiri injili ya Yesu. Pigia.